Mwaka mmoja baada ya serikali ya Jubilee kuchukua hatamu ya uongozi, idadi kuu ya Wakenya hawajafurahishwa na jitihada za serikali katika kuwahakikishia maisha bora. Kulingana na matokeo ya utafiti wa kampuni ya Ipsos Synovate, asilimia 50 ya Wakenya wanakabiliwa na tatizo la gharama ya juu ya maisha. Aidha, asilimia 62 wanasema taifa halisongi kulingana na walivyotarajia. Ali Manzu anatuchambulia zaidi utafiti huo.
Kenyatta inaendelea kupokea hisia za Wakenya kuhusiana na matatizo yanayowakumba mwaka mmoja baada ya Jubilee kutoa ahadi za kukabiliana na matatizo hayo. Kwenye utafiti wa maoni ya Wakenya kuhusu changamoto zinazowakabili, shirika la Synovate limebaini kuwa asilimia 50 ya Wakenya wanakerwa zaidi na gharama ya juu ya maisha, ikifuatiwa na ukosefu wa ajira kwa asilimia 19, huku ufisadi ukiwa katika nafasi ya tatu na asilimia 9.
Bei ya maisha inaongoza sana, hata ni mara mbili ile ambayo inafuata, yani ukosefu wa ajira. Lakini si ukipata ajira utakuwa na pesa mifukoni kuwezesha wewe kununua ile bidhaa ambayo unahitaji.
Asilimia 26 ya Wakenya, ambayo ni Mkenya mmoja kati ya Wakenya wanne, hujikuta amelala bila kupata chakula cha usiku. Sehemu ya Nyanza hapa inaongoza kwa asilimia 37 ikifuatiwa na kaskazini mashariki ya Kenya, sehemu ya pwani, huku sehemu ya katikati ikiwa na chini ya asilimia 12.
Robo moja ya wote tuliwauliza walitujulisha, walitujibu ndio, kama ni mimi au mtu mwingine katika familia, mara kwa mara analala njaa.
Kando na hayo, Kenya haipigi hatua kimaendeleo kulingana na matarajio ya wengi, kwani asilimia 62 wakiukashifu mkondo wa serikali ya Jubilee, huku asilimia 30 wakisema serikali inasonga vyema. Huku gharama ya juu ikiwakwaza zaidi majumbani, Wakenya wanalazimika kuwasaidia jamaa za karibu kujiendeleza kimaisha. Utafiti huo unasema sehemu za mijini asilimia 50 wanaofanya kazi huwasaidia kifedha jamaa zao kupata mahitaji muhimu, huku sehemu za vijijini ikiwa ni asilimia 48 wanaosaidia, ishara ya Wakenya wanasaidiana. Na kutokana na matatizo yote hayo yanayomzonga mwananchi na serikali kwa ujumla, ambayo amekuja katika kipindi ambacho serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba inapunguza gharama ya matumizi serikalini, idadi kuu ya Wakenya wanaitaka serikali pia kutilia mkazo lile swala la kupunguza gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.